Mtazamaji wa JR TV, asante kwa kufuatilia JR TV kupitia social media zote za kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, andika JR Online TV. Mtazamaji wa JR TV, unachokiona hapo ni kwamba frame za stand ndogo, stand ya IC, City Center jijini Arusha, mkoa wa Arusha zimefungwa. Ni kwamba sababu kubwa ni sintofahamu inayoendelea juu ya mikataba ya upangishwaji wa hizo frame. Inasadikika kwamba halmashauri ya jiji la Arusha iliwaletea mkataba watu, mkataba ambao una vifungu vile vinavyoelekeza mtu ambaye anatakiwa apangishe, anatakiwa afanye nini, afanye nini. Lakini watu ambao wanatakiwa kupangisha au wateja ambao ni wapangaji wa hizo frame, ule mkataba wanasema kwamba ulikuwa hauna sehemu ambazo zinawalinda wao kama wapangishaji. Mkataba ulikuwa una benefit za manispaa peke yake. So kilichoendelea ni kwamba, mtazamaji wa JR TV, ni watu wakagoma kusaini ule mkataba na imepelekea manispaa kufunga zile frame, kwa sababu manispaa baada ya kuona kuna watu wanagoma kusaini mkataba, manispaa waliachia watu waendelee kufanya kazi zao, lakini wakawapa muda. Kwa watu walikuwa wanafanya kazi pasipo kulipa kodi kwa muda mrefu sana. Maana mtu ili uweze kulipa kodi lazima uwe na control number. Hiyo control number ndio inakusababisha wewe unapata kuweza kulipa. Maana hiyo control number ndo mambo ya kodi, tunadhani tunaelewana wa Tanzania. So kama hujasaini mkataba ulikuwa huwezi kupata control number. Wale watu ambao hawajapata control number walikuwa wanaendelea kufanya kazi pasipo kulipa, lakini wanasema kwamba walikuwa wanawakumbusha manispaa ya kwamba mikataba yao waiboreshe ili waweze kusaini na waweze kupata control number, lakini manispaa ilikuwa haiwajibu chochote. Na kilichoendelea mnamo jana tarehe 21 mwezi wa 6 2024, manispaa ilitoa tamko kwamba wale wote ambao hawakusaini mkataba wanatakiwa wafunge frame zao, na wamefunga. Na kinachoendelea sasa hivi ni watu wameenda ofisi ya jiji, wale ambao ni middlemen, wale ambao ni wamiliki wa zile frame, wameenda kufanya kikao na mkurugenzi wa manispaa ili kujua nini kifanyike ili watu waendelee kuweza kufanya kazi. Kama unavyotazama hapo mtazamaji wa JR TV, ni kodi nyingi sana inapotea, hela nyingi inapotea, shughuli zimekwama, watu hawafungui ofisi zao wakisubiria kauli itakayotoka kwa mkurugenzi wa jiji. Mtazamaji wa JR TV, asante kwa kufuatilia JR TV. Mimi naitwa Alex Mosha.